Ladies and gentlemen, you're rocking with the best na hii ni The Classic ya EFM. Shout out to everybody ambao anaendelea kutusikiliza. Shout out to Maalim Saif kutoka Nia Famous Clothing Line ambaye ndio bana nimekwambia ingia YouTube amedarizi ili ting hapa ambalo nimevaa hapa na yuko nasi sasa hivi live anaendelea kusikiliza.
Mnyama.
And shout out to Prince Kotwa kama kawa and everybody ambaye kwa sasa hivi pia anaendelea kutufuatilia YouTube. Yes, asante sana. Tulikukatisha hapa Maza bwana, na ulikuwa unazungumzia kwamba hawa artist wetu sasa hivi A-list hawa, kuna kitu ulikuwa unataka kugusia kuhusiana na ule ujumbe wa kwamba mtu hawezi kununua uhai. Pale ndo tulikuwa tumekukatisha pale, kwa tunaomba uendelee pale.
Yeah, nilikuwa nasema ule wimbo una ujumbe mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ili ule ujumbe usife, hata hao wasanii wakubwa wenye Bongo Flava wanaweza wakaja wakazungumza, tukachukua vile vipande vikatengenezwa kwao na muziki wakubwa wajua wewe wakarudia.
Wakarudia. Yeah.
Unajua kuna hizi nyimbo wanaweza kurudia. Hata Twanga juzi wameimba, wamerudia nyimbo moja ya Dully Sykes ile ulifahamu sijui nini nini ule,
Sikufahamu.
Unifahamu, sikufahamu.
wamerudia.
Na AY amerudia ule yule, amerudia na kijana wa sasa hivi Mario.
Kwa hiyo na hao hapo wanaweza wakarudia ule wimbo katika Bongo Flava kwa mzuri. Na mziki wa dansi wakipiga nyimbo ya Bongo Flava, wakipiga live pale. Umeona Dully Sykes mpaka nimeona juzi amekaa hivi anasikiliza watu wanavyopanda juu masauti pale.
Noma sana.
Amesisimka kabisa yani.
Amesisimka, vipande alichoimba nani Charles Baba. Maana kapanda juu sana wakasema, wimbo wangu kauimba hivi. Unaona?
Yeah.
Maana nakwambia kuna muziki wa dansi pia kuna wasanii wanajua kuimba. Hawakwenda tu kwenye Bongo Flava sawa kumejaa, lakini ni vijana.
Ah, of course, of course, of course.
Sio kwamba watu wakichukulia tu kwamba muziki wa dansi ule ni watu wazee sana. Sisi tunataka vijana waingie. Si kuna vijana pale, kuna vijana umri wa kati, kuna vijana umri wa kawaida, kuna vijana watu wazima.
Yeah.
Kwa hiyo
Actually, yani kusema kweli,
waimbe.
mimi regardless mtu anaimba aina gani ya mziki, huwa anasikiliza uwezo wake wa kuimba. Ushaelewa? Ndio maana mimi watu wananijua mimi hip hop, wanasema mimi mtu wa hip hop, lakini rafiki yangu mkubwa alichoki.
Umeona Choki anavyoimba? Unaona Choki anavyoimba, alafu Choki sauti haikauki.
Of course, kwa sababu Choki mzee ile sauti yake.
Mzee wa farasi.
And unajua umeona sasa kama umeona sasa.
Kwanza hanywi pombe. Hanywi kitu cha baridi. Unaona?
Yeah.
Yaani yeye ana maintain vitu vyake vyote, vinywaji vyake vyote ni vya kawaida anavyokunywa, vya moto na nini na nini, ana maintain sasa.
Ni kawaida. Wakati tunafanya naye hapa The Classic, nilicheza makala fulani hivi na nilikuwa nimemtega. Nilicheza makala ya, tulitengeneza makala ya Papa Wemba. Nikamwambia kwa jinsi ambavyo ninavyokusikia ninakuona kama umekuwa influenced hivi ama umekuwa inspired na huyu bwana. Akasema exactly kabisa kama ulikuwa kwenye kichwa changu.
Sana.
Unajua kwa sababu gani? Nilikuwa nasikiliza zile njia. You know, mzee Papa Wemba ni mmoja kati ya greatest singers kabisa of all time.
Sauti yake iko juu sana.
Of course, yeah.
Na ukimsikiliza Choki mzee, kuna sehemu anakwenda unaweza ukasema huyu anapumua, unajua. So yani uwezo wao ulikuwa ni mkubwa sana. Sawa Maz. Tunapata tunataka tupate break kidogo, lakini nataka tucheze wimbo mmoja hivi. Alafu nataka nipate hadithi kuhusiana na wimbo huu. Huu ni wimbo kutoka tena kwa African Stars, Twanga Pepeta, unaitwa Jirani. Inakuja ile mimi na wewe ni kitu kimoja, haina maana.
Yo yo. Haina maana.
Kwa sababu vijana mlikuwa mnapenda hiyo message. Anyways, tuachane na hiyo bana.
Mtikasi yetu.
Rashid, Jirani ni wimbo wenu ambao ulifanya vizuri sana back in the days, na wakati tunakuwa pia tulikuwa tunasikia kwenye machat na nini, lakini pengine this was the toughest time pia miongoni mwa tough times ambazo umezipitia, kwa sababu ilikuwa ni wakati ambapo Banza alikukimbia, sio wakati huo?
Ya, wimbo wa Jirani.
Msio mic kidogo hapo.
Sema,
Wimbo wa Jirani ni albamu yetu nyingine ya pili baada ya albamu ya Kisa cha Mpemba.
ya pili hiyo. Yeah.
Sasa hapo Banza ndo anaondoka, kachukuliwa kwenda kufanya kampeni za Rais Mkapa.
Kwanza ilikuwaje Banza akaamua kuondoka?
Ndo kisa hicho ndo
Hapana,
Ah, okay.
anatusimulia hapa.
Banza wakati Rais Mkapa anaingia kipindi chake cha pili madarakani, kwa kunahitajika kampeni za kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo Toti kama Toti chini ya marehemu Captain John Komba tuandikia barua kwamba anamwomba Banza kwa ajili ya kampeni za rais. Sasa mimi kama mimi Unaona mtu sema mwanamuziki wako ambao umemtengeneza amejulikana, anaambiwa ashiriki kwenye kampeni za rais, hata nisipopata kitu nakuwa proud.
Unakuwa proud.
Kwa hiyo nilimtoa kwa nia moja, kwa lengo amehitajiwa kwa lengo moja na kwa barua, kwa heshima.
Tena amehitajiwa na rais.
Unaona, mimi nilifurahi sana na nikamtoa Banza akafanye kampeni za Rais Mkapa awamu ya pili ambayo ndio ilikuwa awamu ya mwisho miaka mitano mingine, ndio kule kwenda kuimba nyimbo ile Mtaji wa Maskini kama nimekuta.
Yeah. Mtaji wa Masikini. Okay.
Sasa ndio akaenda kule, lakini baada ya kumaliza kampeni nikamwambia mimi hapa sasa, nikamtafuta mbadala. Tafuta mbadala ndio
Ambaye ni Alichoki.
Bwana Ali.
Alichoki.
Mtu mbadi kabisa, mzee mbishi.
Nikamtafuta Choki ndo akaja na hiyo nyimbo Jirani.
Yeah.
Na baada ya kumtafuta mbadala ni baada ya nani kugoma, Captain John Komba aligoma kumrejesha, alikiuka yale makubaliano yetu. So, kwa hiyo nimwambia kampeni zimeisha na
Ah.
Mlete kijana.
naomba Banza arudi Twanga Pepeta. Banza mwenyewe yuko tayari kurudi Twanga Pepeta. Captain Komba akasema kampeni za CCM huyo haziishi. Mwisho wa kampeni moja ndio mwanzo wa kampeni nyingine.
Isije kama alikuwa anataka tu mwenyewe kubaki.
Sasa ndo hapo manake ni kwamba anashawishiwa pia jamaa anazuia na pia anashawishi kwamba nitakupa hiki, nitakupa kile.
Basi tukavutana vutana pale na marehemu. Kama ngoja nimwache, tafute mwanamuziki mwingine. Sasa kuachana kwetu sasa tukasema sasa hapa tunachofanya hapa vita, nani mkali?
Vita.
Captain Komba kule anakuja na ameshatengeneza stendi yake inaitwa Ashimenengule. Huku sio Twanga Pepeta, akamwambia Captain, basi wewe kama mtei tupambane, nani mkali?
Achimene kule.
Na tukatengeneza show moja pale vijana Social Hall Kinondoni. Wallahi kulikuwa na watu haijawahi kutokea na haitotokea tena katika muziki wa dance. Foleni mpaka kwa Mwanamboka.
Bana. Hiyo ilikuwa Toti versus Twanga Pepeta.
Bana.
Twanga Pepeta ya kuingia ndani. Huku kwenye Jirani, huku kuna Mtaji wa Maskini.
Mtaji wa Maskini sio mchezo.
Sasa hapo natafuta wanamuziki wanaingiaje, ndio pale tukaanza wanamuziki wakaanza kubuni. Choki tukamuingiza kama mfalme pale na mashera pale.
Hiyo aliingia kama mfalme, sio mzee wa kijiko hiyo.
So, yani kulikuwa na watu watuzidi nguvu. Watu wengi mpaka wanamuziki wanakosa hewa. Luiza mwenyewe alizimia hapa kwa sababu ya
Do.
Bana.
watu kuwa wengi sana. Tukaanza tuache kuconcentrate tena na muziki hapa, tunahangaika na Luiza, watu walivyojazana pale.
Bana.
Mpaka milango ilivunjwa, yani kulikuwa na watu wale kama walimwagika pale.
Sio mchezo. I say.
Unaona? Kwa hiyo ndio pale tena Twanga ikaanza kukua. Sasa kukua watu wanaiona kwa ukaribu, tukasema sasa
Ule wewe mtanange uliishaje huo baza?
hiyo tulimgaragaza Toti.
Kwanza ngoja kwanza. Sijaelewa. Huu ulikuwa pia wa maslahi binafsi, si ndio?
Tulimgaragaza.
Wa maslahi, yani kwamba tunashindana lakini mwisho wa siku maslahi kigani.
Kiingilio si tuweka kiingilio, sasa kiingilio tulikuwa tunagawana 50-50.
Asilimia.
Okay.
Tulikuwa tunagawana pale kiingilio, na ile sema viingilio vya zamani vilikuwa vidogo, na afu baadaye kumbi lenyewe likavunjwa, watu wamevunja ukuta nini, geti imevunjwa, watu wameingia bure kama uwanjani.
Oh. Fungu ya mbwa inaitwa hiyo.
Ikaka fungu ya mbwa, watu wamejazana.
Yeah.
Kwa hiyo ndo pale sasa ambayo inayokuja sasa, si tukamuingiza tena Choki na Farasi na Jubilee pale.
Mzee wa farasi.
Baadaye tena tukaja tukamuingiza na ile bulldozer tinga tinga, Banza na akainuka na wimbo tinga tinga tinga.
Ile ya farasi ile, lakini ile maza ya farasi ile kidogo Choki mwenyewe nusura aumie vibaya farasi ali
Sasa ile farasi, unajua farasi hatakiwi kuchokozwa.
Yeah.
Wengine Diamond pale na farasi, unaona kwanza umati wale watu wamejaa sana ile Diamond Jubilee. Sasa kuna mshabiki mmoja wa Twanga Pepeta mpaka leo yuko hai.
Hapo farasi kama kame.
Yaani huyu akiingia mziki yeye kisha kunywa huko alikotoka ndo anakujaga anaingia Twanga Pepeta huyo. Yaani anaingiaga kwenye kumbi za Twanga Pepeta mpaka leo hivi tabia zake zile zile.
Shabiki kindaki ndaki wa Twanga.
Ni shabiki kidakidaki wa Twanga na ni mlevi sana.
Kanywa maji ya bendera huyo ya.
Yeye akiingia mziki pale anajua mwenyewe alikokunywa huko. Sasa anaenda kule kaenda kumchezea farasi kule, kwenda kumshika farasi mkia huko.
Bana.
Ndo farasi ndo piruka teke kule.
I say.
Unajua farasi ana mateke. Ndo Choki akaja akadondoka ile na farasi.
I say.
Unaona? Ndio baadaye tena Choki tukamuingiza tinga tinga, Banza tena akainuka tinga tinga, linaingiaje kwenye nyumba ya starehe, akainuka na wimbo.
Mzee wa tinga tinga.
Yaani ilikuwa starehe huku Banza baadaye Na marehemu nani Choki.
But yeah. Na ilikuwa ni rival ambayo kusema kweli miongoni mwa biggest rivals kwenye muziki wa Tanzania ya Banza na Choki ilikuwa ni.
Alafu pia ilikuwa na faida sana hiyo.
Ilikuwa
Sio kama hizi za Bongo Flava ni.
zilikuwa na faida sana, watu walikuwa wanapenda, walikuwa wanajibishana kwa maneno, yani kwa nyimbo ta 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 ta.
Nilimuuliza Ali Choki. Nilimuuliza Ali Choki haikuwahi kuleta shida ikawa physical street, kwa sababu mara nyingi inapotokea wasanii hawa wanaweza kuwa wenyewe wanaelewana, lakini ikitokea upinzani kwenye mziki, mashabiki inakuwa inaingia beef kabisa, yani unajua kama ile ya,
Mashabiki.
Anavaa.
yeah.
Sasa kipindi kile na sisi Twanga, mimi kuna kitu ambacho nilianzisha, ambacho tulianzisha camp za mitaani zile. Miaka hiyo ndio maana watu wengine wanao wakaja wakachukua vyama navyo vya siasa navyo vikaja vinachukua.
Enzi za makempu hiyo.
Mimi sijapata tu mtu akunipa maua yangu.
Ndio tunakupa hapa, yani ndio tunakupa leo yani kabisa.
Sisi tunakupa hapa.
Kwa sababu zile camp nilizoanzisha ni camp kwa ajili ya kuhamasisha mziki wa dansi na watu waingie kwenye dansi, lazima uwe na mashabiki.
Yeah.
Sasa mashabiki unawaanzaje? Lazima mashabiki uwatengeneze. Kwa ikabidi tuanze kutengeneza, tulikuwa tuna camp pale Home Alone, sijui Makono Academy, daladala camp.
Dala ya kempu.
Wewe unatafuta tu vijana fulani, hawa vijana kazi yao nini? Hao ni madereva daladala.
Okay.
Hawa tafuta dereva daladala wajiorganize. Nyie tunakupeni wanachama wa muziki wa dance, wa bendi pendwa Twanga Pepeta, ni unawatengenezea ma t-shirt unawamwagia. Na unawatengenezea na sasa zile camp nazo zikawa nazo ndo zinakuja kama zina nguvu, zikija kila camp inataka kumshinda camp mwenzie, kwa hiyo zinakuja na mabendera na nini.
Zina nguvu.
Kija pale Leaders Club, ezizo Leaders kila Jumapili bonanza, ndo tukaanza. Ukishakuwa tuna mashabiki wengi, automatic unapata wadhamini.
Wazamini, of course.
Ndio tukaanza kupata mdhamini wetu mkubwa akawa kampuni ya TBL kupitia brand zake hizi.
Okay. Sawa sawa.
Safari. Na kuna issue moja tulifanyaga hapa, muulize mkurugenzi wenu Majizo, inaitwa Safari 2005.
Album hiyo pia ilikuwa.
Kwa album Twanga Pepeta ndio umetoka nchi za nje huko, Norway, sijui Holland kule nini nini, ndio akatorokea Banza huko. Akatoroka.
Banza alikuwa mtu bwana.
Hapo tumemrudisha Banza akatoroka huko akabaki Ulaya huko. Sasa kaja
Banza akaona msimtanie tena.
Sasa tukio hatari.
tukakaa kikao na Majizo kwa akamwambia tutengeneze Twanga umetoka safari, tutengeneze nani nyimbo, tutengeneze nini, tufanye pale Leaders.
Okay.
Majizo naye akatoa idea, tukachukua wanamuziki fulani walikuwa naimba kama mtu na nini wa kucheza, alikuwa anaitwa Kiuno nini sijui kutoka Nairobi.
Yeah.
Ah, wale wana wa Mombasa wale.
Yule anaitwa nani? Yeah.
Kiuno sijui nini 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 wale.
Yeah, of course.
Kwa hiyo Majizo akafanya mawasiliano naye, wale nao wakaja nani kurogesha.
Anaitwa Fifi Moto.
Ifimoto wewe mtu wa zamani kidogo.
Kwa hiyo Majizo akamtafuta.
Nakubali.
Mimi najua muziki, sio mtu wa zamani, mimi najua muziki.
Ah, nakubali.
Majizo akamtafuta enzi hizo, na wakaja tukafanya pale Safari 2005. Leaders pale palijaa.
Noma sana.
Palijaa, palijaa, palijaa. Ndio maana unaona hata Majizo baada ya kuona zile ndo akaendeleza na hii mambo yake ya miziki, miziki sijui miziki nini miziki. Palijaa sana.
Palijaa sana, okay.
Alisimamia kufanya ile na Majizo, tukaorganize ile, ilikuwa nzuri sana, tukatengeneza Safari 2005, kulijaa sana ile Leaders yote, na haiwezi kutokea tena.
Sawa.
Mpaka leo haikutokea tena baada ya ile, wala haiwezi kutokea tena.
Mlitengeneza rekodi kubwa sana. Lakini Maza, wakati hao yote yanatokea, bado inaonekana kulikuwa na, yani ulikuwa unapigana vita kubwa sana. Yani sio Banza tu, kuna kina Robert Hega wale, kulikuwa kuna wengine walienda, kuna ile kuna Mchinga Sound ilikuja, sio?
Nilikuwa napigana vita. Nilikuwa napigana vita. Unajua mimi nilikuwa napigana vita, ni vita ya kibiashara. Tumia kwa sasa. Huyu kwa nini anaweza? Tena mtoto wa kike.
Yeah, sure.
Huyu kwa nini anaweza? Mwingine anaweza kuja na mimi nataka kuanzisha hivi. Mimi namwambia anzisha. Lakini kwa kuanzisha, kila bendi ilikuwa inaanzisha hapa. Inanilenga mimi kuchukua wanamuziki na kutengeneza. Ndio maana utaona hizi bendi zote, asikuongopee mtu. Bendi hizi zote ziko Tanzania, kuna mkono wangu. Kuna mkono wangu, nikisema kuna mkono wangu, kuna wanamuziki ambao nimewatengeneza.
Hiyo ni fact kabisa.
Na mimi nilivyokuwa katika maisha yangu sikuweka mbele, sikujiweka mimi, niliweka mtu mwingine. Kwamba mimi nikipata tano, ile tano nataka ile tano imuinue mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo mimi maisha yangu yamekuwa katika hapo, ungenikuta hata labda na nyumba 6, Sijui na magari angapi, lakini mimi nilikuwa sijitazami mimi. Mimi namtazama mtu mwingine, namtazama Mtanzania mwingine ambaye yeye amesafa kama mimi, ana maisha ya chini na yeye atake ainuke.
Kufanya empowerment yani.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa ikipata 200, ile 200 namtafuta kumuinua mwanamuziki mwingine na yeye ainuke. Na kwa hapa nikipata tena 500 nyingine namtafuta mwanamuziki mwingine na yeye ainuke. Namtafuta mwingine ainuke. Kwa hiyo nilikuwa ile hela ninayoipata sikai nayo hata dakika 5. Sikai nayo, nataka mtu mwingine ainuke.
Sawa, kwa maana yake ni kwamba hizi bendi mbili ambazo unamiliki, hizi ilikuwa ni za, yani unamiliki wewe ndio owner au labda ilikuwa ni of course labda kuna familia ndani yake?
Namtengeneza mwingine. Of course nilikuwa mimi ni owner na hapo hapo niko katika familia.
Familia, okay.
Kwa hiyo familia ilikuwa inanipiga tafu.
Okay.
Unaona, napokwama inanipiga tafu.
Sawa.
Na ndo baadaye sasa tukatengeneza ile inaitwa asset.
Album
Oh, ndo asset ikaja.
Asset.
Yeah, asset sasa, ile asset tukawa sasa tumeweka maona watatu pale ndani ya familia, mimi na kaka zangu wawili Baraka Msilwa na Omar Baraka, ndio ilikuwa inaunda ile asset.
Okay.
Unaona?
Mkaja kuanzisha ile inaitwa, ulisemaje? Msahau kidogo jina lake.
Hiyo tena. Ngoja tutaendelea, sijaona gusia.
Asset Club.
Ngoja kuna kitu alikuwa sijui nini amekigusia hapa. Nilikuwa nataka ni nani kwenye hiyo kuna rekodi nyingine hiyo ya Leaders, hiyo ulizungumzia rekodi ya kujaza Leaders. Isipokuwa kuna rekodi nyingine, mlikuwa ni bendi ya kwanza kufanya show Diamond Jubilee, right, ambayo pia mkajaza.
Yeah. Yeah.
Maana kabla hapo hakukuwa na bendi.
Tumefanya Diamond Jubilee show nyingi, tumefanya karibuni albamu 5 zote tumezindulia.
Lakini ile albamu ya tatu ndo mlianzia pale. Ndo ilikuwa mara ya kwanza.
Yeah, albamu ya tatu, yeah.
Ya tatu, eh?
Yeah. Albamu yetu ya kwanza tulizindulia Mango Garden.
Okay. Okay. Sawa.
Albamu ya pili tukaizindulia ndo tukaenda na Diamond Jubilee.
Okay.
Ndo tunakuwa hivyo.
Diamond ilikuwa balaa wanasema.
Alafu zingine tunapeleka Leaders.
Ilikuwa balaa sana kiasi ambacho nako pakutia mguu hakuna hapo.
Kulikuwa hakuna.
Ilikuwa maybe unaweza leo tuambie that hiyo ushawishi wa kuweza, kwa sababu ilikuwa sasa hapo hakuna kijana, hakuna mtu wa makamo, hakuna nani, yani wanakuja wote. Na bahati nzuri hata ambao teenagers pia ambao walikuwa wanapenda Bongo Flava, mlikuwa mna uwezo wa wakaja na wakajaa.
Kwa
Strategy gani zilikuwa zinatumika kuweza kushawishi vizazi vyote vile?
Media. Media, sikuongope mtu. Media ina nguvu sana. Media ina nguvu sana sana. Asikwambie mtu hizi redio hizi. So unaona hapa mimi nimezungumza hapa.
Yeah.
Hapa hapa wakati wewe unaweka tangazo watu washanitumia message hapo, watanisikia na watu wengine wa maredio vile vile. Kuna mwingine alishaniambia, oh, umeninyima interview umepeleka EFM. Hapa hapa mimi nasoma. Nakwambia media ina nguvu sana.
Yeah, it's powerful, yeah.
Media zilitushika mkono.
Okay.
Media zilitushika mkono. Baada ya kutushika media mkono, zikaja sasa na hawa wanaomiliki klabu kubwa wakatushika mkono.
Club kubwa, yeah.
Nikisema
Bana, fantastic au sio bana? Na leo ni classic kweli kweli. Maza hapa Asha Baraka anatupa stories za kusisimua sana, na tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo pia waliweza kuteka na kuweza kujaza hata venues ambazo walikuwa wakizifanya ambazo zilikuwa sio rahisi sana kuzijaza. Kwa wakati huo kuijaza hiyo Diamond Jubilee yenyewe ilikuwa sio mchezo. Hata sasa hivi pia msanii anaweza kujichallenge kama anaweza kujaza ule ukumbi, sio mchezo yani, sio mchezo kabisa. Sasa yeye alikuwa anaujaza, na hapo Leaders anasema ameweka rekodi ambayo haikuwahi kufikiwa tena, achilia mbali hayo maeneo mengine ambayo walikuwa wanakuwa na kufanya kuzindua. Na alikuwa anasema moja ya factors kubwa ambazo yeye alikuwa anazitumia ama anazikubali mpaka sasa ni media. So alikuwa unaendelea kuhusiana na media na nguvu yake.
nilikuwa natumia media, alafu na lazima uwe ni mtu ambaye una ushawishi.
Okay.
Ukiwa na mtu na ushawishi kwenye public, na jamii iwe na kukubali.
Yeah. Yeah.
Kwanza uwe ni mtu ambaye kwenye hizi entertainment, hasa hizi burudani hizi, unatakiwa mtu wa kawaida sana.
Okay. Uwe humble manake.
Uwe mtu wa kawaida sana, uwe mtu ambaye yani una ushirikiano, kwa sababu unahitaji watu, unahitaji kuuza ile bidhaa yako, watu waje kuona.
Yeah, kabisa. Yeah.
Unaweza ukapiga sasa hivi tunaona kuna bar bendi zinapiga bure nyingi, mtu anaweza akapiga tu hata kama hakuna kiingilio.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaweka vyombo vyako pale nani pita, Mtu akapita, sio lazima asikilize mziki wako.
Mm. Yeah.
Lakini namshukuru mimi Mwenyezi Mungu, ushawishi niliokuwa nao mpaka sasa hivi Twanga Pepeta napopiga sehemu yoyote watu wanajaa.
Sawa sawa.
Na tumepitia wakati mgumu sana.
Yes.
Bendi hizi zimepitia wakati mgumu sana sana sana.
Zime struggle sana.
Ulikuwa unaitafuta hata 100 unaitafuta.
Hatari sana.
Mpaka unajua una watu, na ukiangalia watu ukiwaambia jamani mimi mambo ya muziki tena mimi sitaki.
Kweli.
Wakwambia mama mimi na familia na baba na mama na watoto na nini wanaenda shule kwa ajili ya muziki wa dansi.
Mm.
Ukisema sasa mimi sitaki, mimi naenda wapi? Sasa mimi nife tu.
Mm.
Unaona? Sina pa kwenda. Kwa hiyo unasikiliza wakati mwingine unavyowasikiliza wale wasanii wao na wasanii walivyo na maisha yao, unamwangalia kwamba msanii mwingine hakubahatika kufanya kazi ofisini, yeye sio mwalimu, sio daktari, sio mjasiriamali, sio nini.
Mm. Mm.
Yeye kazi yake kupiga, kuimba, labda na kupiga muziki, kupiga drum au kupiga gita.
Sanaa tu. Mm.
Sasa unampeleka wapi?
Yeah, sahihi.
Na kitu ulichokianzisha unamtupia nani? Unaona?
Mm.
Ndio maana unaona hata na kuaga saa nyingine na toka na step down kwanza kidogo niangalie kama je wao wanaweza kwenda wenyewe. Nikiona mahali wanashindwa hivi inabidi tena niende niwapige jeki waendelee kusimama. Kwa hiyo ni ngumu, lakini inabidi hivyo.
Mm.
Na kipindi kile ninachosema media zilikuwa zinatusaidia sana. Hakuna media ambayo ilikuwa haipigi nyimbo za muziki wa dansi.
Mm.
Ilikuwa inapiga Sikinde, inakuwa sana. Msondo ilikuwa top, inafanya muziki mzuri. FM ilikuwa inafanya muziki mzuri.
Mm.
Unaona wakati yani bendi hizi lazima zibebe na media.
Mm.
Media mnatakiwa mtusaidie. Kutusaidia ni kama hivi mnatusaidia tunasikika.
Yeah, definitely.
Hakuna sanaa ambayo isiyosikika.
Kweli kabisa.
Unaweza kutengeneza sanaa kama mtu asikiki. Hiyo sanaa yako utabaki nao mwenyewe, huo nyimbo wako utabaki nao. Naposikika hapa mimi leo umenipigia jirani, na maana mimi labda nitapoenda kupiga leo kwenye ukumbi unapiga watu, jirani ipo atoka pipa, umeisikia leo hii FM.
Mm. Umesikia? Yeah, definitely, yeah.
Umeona?
Kweli.
Na haijachuja hiyo jirani. Umeona ina nguvu, inapiga muziki na kiki nzuri na nini.
Kabisa kabisa. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo lazima uwe hivyo ushawishi, na ndio maana unakuta tunapiga sisi muziki wa dansi, tunapiga maeneo ya kawaida, maeneo ya wananchi wa kawaida wenye maisha ya kawaida.
Mm. Mm.
Hatupigi maeneo ambayo yenye maisha expensive.
Mm.
Muziki wa dansi ni muziki ambao wanaupenda ni Watanzania wenye maisha haya ya kwetu ya kawaida ndio wanaoingia muziki wa dansi.
Wa Tanzania. Yeah. Music bana, yani unless maybe kuna tatizo labda, I don't know, sijui labda generation ama nini, lakini kwa mfano kwa sisi ambao wakati tunakuwa, yani tulikuwa tunataka kusikiliza kila aina ya muziki. Yani kila aina ya muziki unausikia, unajua bana, hii ngoma kali, hii ngoma kali. Kwa hiyo regardless yani ni aina gani. Ndio maana sisi zamani kuna wimbo fulani hivi Rashid, mimi niliusikia huo wimbo kwenye chati ya Ureno. Kuna wimbo fulani hivi baadaye ulikuja kuwa maarufu sana baada ya mwaka mmoja. Mimi nilisikia kwenye chati ya Ureno. Utamuuliza, nafikiri Hamidi atakuwa shahidi. Niliuona uko namba 1 nchi ya Ureno. Nikaucheki nikagundua kwamba wale wasanii walikuwa wametokea hizi nchi za Scandinavia hizi. Umeona eh? Kuna msanii mmoja anaitwa Vika Jigulina na mwenzie. Baadaye nikaanza kuupiga kibongo bongo ule wimbo. Nikauona umeingia kwenye chati ya Sweden. Bongo bado hawajaupiga, imepita kama miezi 6 ule wimbo ukaanza kuingia Billboard. Billboard ulianza kushika kasi, nikaanza kuona wabongo huku na ambao wanaupiga kama mvua. Nilikuwa namwambia Hami, nikamwambia umeona huu wimbo. So kama mimi nisingekuwa nasikiliza hizo chat kipindi kile, maana tusingeweza kujua. Kwa hiyo kwa wimbo mkubwa sana. So regardless ya wimbo umetokea wapi, kama wimbo ni mzuri utaujua tu. Kama mimi how niliweza kuwajua kina Choki, Banza Stone, wale kina Omari Mkali wale nini, kwa sababu walikuwa na uimbaji fulani wa kipekee sana. Na sometimes nilikuwa nafanya comparison, yani wasanii ambao nawapenda labda wa Amerika na nini, unaona kabisa huyu ni aina tu ya muziki anaofanya, lakini anaimba kama huyu. Yani levels zile anavyopanda anavyoshuka na nini. So that's how, sasa nafikiri this new generation elimu ile ya muziki ndio shida, yani kwamba amekuta zinapigwa debe hizi za mapiano.
IFM sasa hivi mnajitahidi kupiga dansi, miziki tofauti mnavyopiga.
Yeah. Of course tuna kipindi chetu kile Jumapili Kadanse kile. Yeah, kwa hiyo yupo ndugu yetu MC Pilau pale.
Mnapiga muziki tofauti tofauti. Mimi mdau sana, nasikiliza muda wote.
Yeah, sure.
Napiga muziki tofauti. Mnavyopiga muziki ile inakwenda
Ina impact yani.
Inatusaidia. Alafu hizi kumbi zinatusaidia. Ndio maana unaona kama zamani tulikuwa na kumbi nyingi za burudani tofauti na sasa hivi.
Yeah.
Unajua kwamba kila Jumatano mimi nitaenda kusikiliza muziki wa Mwafrika ambao unapigwa na Twanga Pepeta Billicanas.
Yeah.
Unaona? Unasema kila Alhamisi mimi nitaenda Club Maisha. Unaona, nitaenda kusikiliza pale muziki wa dance pale Club Maisha.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo Jumamosi unajua kwamba mimi nitaenda Mango Garden nitakuta.
Mango Garden. Yes.
Haya, Msondo Skin nitawakuta DDC. Sasa zile DDC zote hazipo. Hakuna tena DDC. Hakuna sijui Bilikana, Klabu Maisha tena haipo. Hayo tuna tabu ya kumbi, lakini sasa hivi hapa katikati tukapata shida sana.
Kombi.
Tunapeleka wapi muziki uonekane wapi? Tukawa tumeanza, tumeingia kwenye nani sasa, tupige muziki kwenye Chama cha Mapinduzi tuitwe. Unaona, tukaingia kwenye soko la Chama cha Mapinduzi yena yena huko tupo.
Siasa.
Siasa, tuingie kwenye Mwenge.
Yeah.
Sasa hivi Bongo Flava umetuchukulia Bongo Flava, Bongo Flava.
Mbaya sana.
Wameingia kote huko, wameingia kote.
Bongo Flava mna roho mbaya jamani nyinyi. Ya, Bongo Flava zile kazi Bongo Flava unaona njaa mbaya.
So
Zile kazi za nani, za kazi za mziki wa dance Bongo Flava walikuwa wazitaki.
yeah. Walikuwa wazitaki ya kazi.
Bongo Flava alikuwa keshi kwenye Mwenge.
Yeah.
Juzi juzi hapa mimi na Khadija Kopa tukawa tunauliza Dadia vipi? Wallahi unajua Khadija Kopa. Wallahi Bongo Flava mpaka Mwenge, kazi za Mwenge wallahi wamechukua wao. Ai.
Ah, shout out to Khadija Kopa, mazangu huyo. Mazangu.
Maana zile kazi zilikuwa Toti, Twanga Pepeta, Msondo, Sikinde.
Yeah. Kweli. Yeah.
Sasa hivi Bongo Flava na njaa zao wameenda kuingia kwenye kazi za Mwenge. Mtanisamea wadogo zangu.
Asema labda unajua nikwambie.
Tulia, wewe unaniita kwenye kipindi, tulia leo niwachane hapa. Tulia hapa mimi niwachane. Bongo Flava wao ni makazi makubwa makubwa, bishoa milioni ngapi sijui milioni 10. Sasa hivi Bongo Flava wana njaa, wamekuja tu kuingia hata Mwenge kazi za 500,000.
Hadi Mwenge.
Si njaa, Bongo Flava wana njaa sasa hivi. Wamekuja kuwavamia muziki wa dansi. Sisi tushazoea njaa zetu. Hatuna makeke. Hatuna makeke, si njaa zetu tuko nazo huko. Mwenge 500,000 tumeenda. Milioni umeenda umepiga muziki wa Mwenge unakesha pale.
Na mpo wengi.
Tuko wengi.
Rashidi, ngoja kwanza.
Tumetekwa. Bongo Flava wamekuja kuingia mpaka kwenye Mwenge.
Huyu Maza, huyu alikuwa anatetea na kipindi chake cha Bongo Flava. Akimaliza tu hapa jioni. Ndio maana anawatetea. Salamu zifikishe, nani?
Nifikishe Mama Asha Baraka akaja akasema Bongo Flava sasa hivi mpaka kazi za muziki wa dansi wanatupumlia tu wao na hema.
Fikisha, Ziende kwa nani? Kwa Watumie salamu kwa nani? Nedy Music, Platform.
Na vipaji.
Tuanze. Nedy Music. Wazee wa njaa. Wazee wa njaa.
Nedi anakusikia ujue.
Ngoja Nedi Music.
Sisi tushazoea njaa.
Ewe.
Unasema nini? Sisi njaa zetu, sisi muziki wa dansi tuna njaa sisi siku zote. Si kokote si tunaenda tunatua kama nzi tu, kokote si tunapiga. Sasa Bongo Flava walikuwa wao wanachagua kazi zao za mamilioni ngapi, ukiacha maana kuna Bongo Flava wakubwa na kuna Bongo Flava wa katikati na kuna Bongo Flava underground.
Kweli. Wakati na
Sasa hivi kila mtu ameingia Mwenge upo, sijui mtu anasikilizia anatafuta kazi ya Mwenge.
Kila mtu sasa hivi.
Mwenge uko wapi? Mkuranga yuko Bongo Flava anaenda kutafuta kazi kupiga Mkuranga. Zamani alikuwa aendi.
Oya, ngoja kwanza, tunaanza nani?
Sijui Mwenge uko wapi hapa na Mwinjuma.
Mbona unaogopa?
Maarifa.
Mwinjuma tunapiga sisi.
Maarifa.
Maarifa unamuonea.
Sisi tunapiga, wametunyang'anya kazi za Mwenge tena tupati, wameingia umo Bongo Flava kwenye Mwenge mpaka Mwinjuma kwenye vumbi wanaenda kupiga kule Mwenge.
Do.
Ni sisi wananchi wenyewe tunatangaza Mwenge wetu na mziki wetu wa dansi tunakesha.
Yeah.
CCM huko ndio tuvaimia, hatupati tena kazi CCM, wote wamekuwa mabongo Flava, si ndio tukuamsha watu magita saa 12 unajua leo tunapiga Mwenge.
Lakini mama, hii ni biashara, si kila mtu anapambania.
Sema
Tulia bwana, acha niseme biashara gani mlikuwa mnachagua bwana? Nyinyi mlikuwa mnachagua, nyinyi mko high class.
Mazaruka naye huyo.
Huwezi mtu wa Bongo Flava, mlikuwa mnachagua nyinyi high class.
Yeah. Yeah.
Sasa sisi hizi kazi zetu za ndogo ndogo za wananchi tena mtu achie naje Bongo Flava, endeleeni na high class zenu huko.
Sawa. Maza, hiyo Maza your point.
Twende hapo nilikuwa nadogesha kipindi jamani, Bongo Flava wanangu, nafanya jokes here, Nafanya jokes here.
Yeah. Maza your point umeigusia hapo ni nzuri sana kuweza tukashare kidogo labda na nyinyi kwa upande wenu mkatupa labda mikakati. Ukiangalia kwenye hizi events zote ambazo umezisema hizi za Mwenge na nini na nini, wanasema moja ya sababu pia kuwajumuisha hata hawa wa Bongo Flava pia ni kwamba mvuto ule kwa hawa vijana wadogo wadogo ambao wanataka kufikisha ujumbe fulani. Let's say kwa mfano sisi tuna kampeni hizi labda za mtu ni afya, kwa hiyo kuna wale ambao tayari labda wana mijengo na nini na nini, lakini katika si ni jamii nzima, familia ina watoto na nini, masuala ya kulinda afya kimsingi inahitaji watoto wapate ile elimu. Kwa labda atalazimika labda kuchukua labda au kina maybe Mario ama nani mwingine kwa ajili ya kuwavuta wale vijana, ule mvuto kwa vijana wa sasa hivi. Na it seems like kuna kama hiyo mvutano hapo baina ya nyinyi.
Tupate wote wapate. Usiniachie Asha Baraka mziki wa dansi kwamba hakuna vijana.
Yeah. Ndio nasema hapo, it seems like kuna huo mvutano hapo.
Tuna vijana vile vile. Tuna vijana vile vile. Sisi hatukatai. Hatukatai. Ndio maana umemsikia juzi, mimi nilikuwa namsikia kwenye mkutano pale katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa kwamba hata zikija kampeni vijana wote ni wa Tanzania, haijalishi huyu ni mziki wa dansi, huyu ni taarabu, huyu ni Bongo Flava au nani.
Yes, yeah. Inapaswa iwe hivyo ya.
Kama unachukua Bongo Flava watano, chukua na mziki wa dansi mmoja.
Okay.
Unaona? Mimi nikikwambia tuna mwaka wa tatu saizi nani, niambie nani kaalikwa toka Mama Samia ameingia madarakani. Waliokuwa pale katikati wanaalika watu. Kualika watu kuingia Ikulu. Kwani rais anapigiwa kura peke yake na Bongo Flava? Na sisi tunasimama vile vile.
Sawa sawa kabisa.
Tunasimama vile vile tunapiga magita. Lakini wale wanaokuwa katikati pale mpaka kumfikia rais pale ndio tatizo. Hawaiti mziki wa dansi. Tusiposema hapa kwenye media nani atasikia?
Ah, unazungumzia mialiko ya Ikulu hii.
Hakuna atakayesema. Yeah.
Sio ya Ikulu, na ya Ikulu naambia nani mziki wa dansi kaitwa?
Hakuna.
Naambia mwanamuziki gani wa dansi? Nani kaitwa Sikinde? Nani kaitwa Msondo? Nani kaitwa Twanga Pepeta? Nani kaitwa wa FM Academy?
Yeah.
Nani kaitwa Tukuyu? Unaona? Kwani hawa sio ni wasanii vile vile, si vijana vile vile? Tofauti wote wanapiga magita na hao wanaimba vile vile. Kwa hiyo panapokuwa hawa wote ni vijana na ni Watanzania, hatukatai nini.
Sawa sawa. Yeah.
Panapokuwa na shughuli yoyote ya serikali, ita Bongo Flava watano, ita mziki wa dansi wawili.
Sawa sawa kabisa.
Huyu walipe kufuatana na hadhi zao. Kama huyu unamlipa milioni 20, mlipe milioni 15, ile 5 ikate, walipe taarabu, walipe na mziki wa dansi. Sijui umenielewa nini point yangu?
Yeah, ni sawa sawa, nimekuelewa kabisa.
Umenielewa point yangu? Sio tu kwamba hii tuwe tuna balance.
Kabisa kabisa. Tuwe tuna balance yani.
Okay, hao wenzetu wamekuwa, sisi wakati tunapiga dansi tulikuwa tuko juu. Majukwaa yetu sisi tulikuwa tunawaita Bongo Flava, wanatumia yale majukwaa na wanaimba ili waweze kutoka.
Yeah, kabisa.
Bongo Flava isingetoka kama si muziki wa dansi.
Ni kweli. Ndio hicho.
Na muziki wa dansi ulikuwa hauwabani Bongo Flava.
Ndio hicho.
Tukiwa kwenye jukwaa, ukimwona mwanamuziki wa Bongo Flava anakuja, unamuita. Mimi nakuona kutolea mfano Mr. 2 Sugu.
Sugu, yeah, Sugu, yeah.
Twanga Pepeta wanamwimbo wale, Twanga Pepeta Sugu, Mr. 2 Sugu.
Tu Sugu, yeah, nakumbuka.
Ule wimbo kwa sababu Mr. 2 aliingia kwenye jukwaa la Twanga Pepeta akatengeneza pale pale Sugu.
Okay.
Akatengeneza pale pale rapping. Kwa hiyo hawa Bongo Flava wasiwaache wenzao. Ukisha kuwa wewe uko juu, ndio maana pale nimesema mwite hata na mwanamuziki wa sio lazima mwite Kofi tu, mwite hata na mwanamuziki wa Twanga Pepeta, mwite Charles Baba, mwite Alidi Chokora, mwite Kalala Junior, mwite Nyoshi El Saadat, mwite Pacho Mwamba, mwite nani. Tengeneza naye collab, sio mpaka ukamwite tu mwanamuziki aliyokuwa nje peke yake. Hata huyu Tanzania, Mtanzania mwenzio mbebe.
Yeah, definitely.
Maana kuanguka sio kwa mtu mmoja. Leo umeanguka, kesho ule unamwona ameanguka, kesho atainuka. Huyo alioanguka kesho atainuka.
Sawa sawa. Yeah.
Mimi kwenye siasa, kwenye Chama cha Mapinduzi sishindwi kwa sababu mdomo wangu mimi mwanasiasa kada, na nitaenda huko huko kwa katibu mkuu nani? Kwa katibu mkuu nchi. Nimwambie dokta, kampeni za safari tunahitaji kura nyingi za Mama Samia 2025.
Yeah. Yeah, sure.
Sawa.
Yeah.
Weka mziki wa dansi hapo.
Sawa sawa.
Mimi ni kada, hakuna mtu anaweza kunikatalia kubisha maneno yangu kwa sababu ni ya kujenga.
Ni kweli, yeah.
Nishakuja hapa paka nani kikao kwa juu na majizo, nimwambia weka na mziki wa dansi hapa. Huo unalia kwenye redio.
Sawa sawa.
Kwani leo umesahau mziki wa dansi? Si nyimbo zinapigwa? Sizishindwi mimi, si redio nitawafuata mmiliki mmoja baada ya nyingine. Kwa sababu mimi nitaka kuweka redio yangu mimi hapa
Unawamudu.
Maza, ruka nao, ruka nao.
nikabaniwa.
Yeah.
Sasa hivi hakuna kitu najutia mimi kama kubaniwa redio.
Kweli.
Mimi nilikuwa nimeanza kuweka niwe na redio toka nani hii TCRA iko nani iko pale nani Hapa karibuni na Red Cross.
Do you think radio kweli ilibana? Yeah.
Nililipa pale, nimeenda kujaza fomu ya redio nikalipa pale na dola 500 zangu zote, akafa kuna mtu akanibania, huyu mama akiwa na redio, huyu dada akiwa na redio ni hatari.
Hey.
Wananibania faili langu lilikuwa linageuzwa kama chapati. Mpaka nimepigana na redio mpaka nikakata tamaa.
I say, pole sana.
Kabla hata hii FM haijaanza, sijui Wasafi haijaanza, sijui nini, nimeanza kuomba miaka hiyo redio. Lakini nimebaniwa, kuna mtu alikuwa tu akinizibia, kila nikitaka kupeleka hatua mbele ananishusha.
Ilikuwa issue ni kwa sababu ya muziki ama ni issue nyingine? Mambo mengine tu.
Mziki huu wa Twanga Pepeta nimepata mitihani mingi sana.
Muziki, okay.
Nikikuhadisia hapo unaweza hata ukalia.
Pole sana.
Mpaka kufungwa mimi nimefungwa. Mpaka kesi ya kuua nilipewa kwamba mimi nimeua mtu kwa kumpiga risasi. Mziki huu wa dansi.
No.
I say, pole sana.
Watu walikuwa wanatambaa na mimi.
No.
Watu wanatambaa na nini? Kwa nini huyu mtoto wa kike? Kwa nini huyu mtoto wa kike? Kwa nini huyu mtoto wa kike? Watu walikuwa wanatambaa na mimi, lakini yote hayo tumefunika. Sisi tunataka tuende mbele, tunataka na mimi ninachotaka na dansi nayo isitupwe. Leo unaitupa Msondo. Msondo ndio ilikuwa tunaangalia pale mashairi. Lakini mwambie Msondo ana nani wapi? Sema Msondo yuko very strong, yuko tough. Lakini zamani kazi za serikali zote, sijui kuna afya, sijui kuna tangazo ya elimu, sijui kuna tangazo wapi.
Sawa sawa.
Mziki wa dansi ulikuwa unaitwa. Jana yenyewe sikose nimeenda kumwambia meya wa jiji la Dar es Salaam, msitupe nani mziki wa dansi kwenye shughuli. Kwenye shughuli msizitupe mziki wa dansi, msiutupe. Sijui hapo nimeshaenda mpaka kwa Dr. Mapana kule Basata. Kwenda kuambia Dr. Mapana, wewe umepewa nafasi hii, mama amekuamini, Mama Samia amekuamini, wewe umesomea mziki chuo kikuu, katika mambo yako yote na mziki wa dansi uwepo, taarabu iwepo. Leo taarabu haisikiki kama zamani, mziki wa dansi hausikiki tena. Wote hao ni vijana, wote waunganishwe pamoja, nguvu moja tunaitwa.
Kweli. Mama umeongea kwa uchungu sana na pole sana pia, lakini ndio mambo, na ndio maana leo tumekuita hapa ili tuweze kufahamu mengi zaidi. Hapo Maza pia kuna kitu kimoja kwenye tuna
Jamani, kipindi hakijaisha tu bado.
Bado tunamalizia malizia bado.
dakika kama 20 fulani.
20 nyingi, nimechoka.
Au umechoka? Kwa sababu hapo umeongea kwa energy.
Maza kaongea sana, kaongea.
Nimechoka, nimeongea kwa hisia fulani mpaka nimesikia kuchoka.
Kwa hisia, kichwa kinauma. Pole.
Yaani kuna vitu unajua ukiwa unaongea saa nyingine kwenye interview kuna vitu vingine vinakuja hivi.
Sasa Maza tufanye hivi basi.
Tafute wimbo moja kidogo hapo.
Wacha nipige wimbo mmoja kwanza, cool down kidogo, afu Rashid mchukulie maji Maza kwanza.
Safi.
Anywe maji kwanza, alafu tutarudi tunamalizia kama dakika 15 tu hivi.
Nipe na maji ya kunywa nini?
Hii tusikilize hapa bwana, kutoka kwa Twanga Pepeta bwana, anaitwa Mwana Dar es Salaam. Here we go. Dada Tina umemwona Maza Asha Baraka hapa.
Mama wa kitambo huyu.
Kabisa.
Na ndio maana mimi nilikuwa najiuliza kwa nini azeeki yeye na bendi yake.
Ngoja kwanza sasa hapa
Kwa hiyo hayo nawaachia nyie.
ukimaliza haya majukumu hapa, inabidi tumuulize jina la Iron Lady alilitoa wapi kabla hujaondoka, ili usikie, kwa sababu wewe ni mama pia, basi naye atuambie ili Iron Lady ni kutokana na zile vita alizotusimulia amepigana ama kuna sehemu.
Kuna siri nyingine. Yes.
Tulikuwa tuna swali letu hapa, eti jina la Iron Lady kutokana na zile vita tu au lilitokea wapi?
Jina la Iron Lady ni waandishi wa habari.
Tuanzie hapo.
Ehe.
Najua kipindi kile mimi nafanya kazi shirika la bima la taifa. Nacheza netiboli. Huku naenda riadha, huku naenda na niko muziki, na baadaye nikaja kaingia kwenye siasa.
Ah, okay.
Sasa wakaniona na vitu vingi vingi, yani vitu vingi navifanya kwa wakati mmoja. Huku naduka sijui nashona nguo huku.
Alafu perfect kabisa kwa mfano.
Sasa wakaanza kuunganisha zile, sasa nikikaa zile kwenye press, zile press conference na nini, labda tangaza nini na nini, watu waandishi wakaanza huyu Iron Lady ana hiki ana hiki ana hiki, muda gani anapumzika? Kuna gazeti moja mpaka nilifika nikaandika, moja ikaandika Asha Baraka mabwana wawili, ingine kaandika Asha Baraka mabwana wengi. Unajua magazeti ya udaku Mabwana wengi, mtu akaanza kufikiri huyo wananunua Asha Baraka mabwana wengi vipi?
Yeah, magazeti ya udaku.
Kumbe wanasema ni zile shughuli ninazofanya. Ukisoma mle ndani unakuta zile shughuli zile za ninazofanya.
Wanatengeneza headline ya kichokozi.
Sasa ndo akaanza huyu Iron Lady, Iron Lady, kwa ni waandishi wa habari ndio walitengeneza hilo jina.
Sema Maza ukuwashia moto kweli, make moja hii sasa sijui tuseme ni sifa ama nini, wanasemaga bana, Maza ni mkali mwanangu.
Mimi sitaki upuuzi, mimi nasimamiaga haki yangu.
Mbabe yani.
Okay.
Ukali wangu mimi ni kwenye kusimamia kile ambacho nakiamini kiko sahihi.
Okay.
Unaona?
Na wengi hawapendi hicho, kwa lazima aseme ukali.
Sasa mimi kile ambacho naamini niko sahihi.
Yuko sahihi mwanamuziki au niko sahihi kwenye brand yangu ambayo mimi nimeitengeneza kwa muda mrefu, nimesafa nayo, silali siri, najinyima mwenyewe, nimekuelezea jinsi gani nilivyokuwa nahangaika na maisha, alafu wewe uje kuichezea hapo, hatutoelewana.
Sahihi.
Sasa pale, kwa sababu lazima niwe mkali, huwa nasimamia sheria,
Okay.
Kwa sasa
Na
niko hivi nimenyoka.
walivyoandika hivyo ulifanyaje? Ulikuwa mkali au ulifurahia kwamba wamekupa jina
Tunasema ukuwashia moto.
Nakuwa mkali, nakuwa mkali kwenye zile title ni mbaya.
jipya?
Headline, yeah.
Headline hazikuwa ziko nzuri.
zinaua brandi
Yeah.
Unakuta tunapelekana nini? Zamani kulikuwa na hii baraza la nini? La waandishi wa habari pale makumbusho pale kulikuwa nini?
Baraza la kama baraza la maadili hivi la kuwa ile.
Unashtaki pale.
Kwamba kwa sababu mtu mwingine asomi ndani
Unashtaki kwenye magazeti pale ulikuwa unashtaki ile nini?
Habari maelezo kule ama sio habari nani?
Sio habari maelezo hapa makumbusho nimesahau. Unajua, si unajua magazeti siku hizi kidogo nini siku
yamepungua.
na Rashidi hawezi kujua kabisa.
yamepungua. Kwa hiyo tulikuwa unashtaki pale kama kitu hakikwenda hukuridhika nacho, wale wanaitwa sijui nini nini.
Kama baraza la maadili kuna neno fulani
Na
Kama baraza la maadili fulani, na sio peke yangu tu, wengi walikuwa na nini.
lilikuwa linatumika. Yeah, sure.
sawa, kuanzia kipindi kile umeanza ukapitia mambo mengi kweli kweli ukiwa kama Asha Baraka, ni tukio gani ambalo katika kusimamia bendi huwezi kulisahau?
Katika kusimamia bendi ambayo siwezi kuisahau, kubwa kabisa ambayo siwezi kuisahau ni ile kukamatwa, kupewa kesi ya mauaji. Ndio kitu ambacho siwezi kukisahau,
That was tough, yeah.
Ilikuwaje?
ambayo hicho kilikuwa kinanipoteza kabisa. Mimi nilimsaidia mtu, the long story, nilimsaidia mtu, kuna mtu alipata ajali, aligongwa pale karibu na Mango. Kwa alivyogongwa mimi kafanya kumsaidia yule mtu. Unajua mtu akigongwa watu wengine wanaogopa ile mambo ya kwenda polisi, sijui kuchukua PF nini, PF3 sijui nini na nini. Kwa mimi hivyo yule mtu alivyogongwa ikabidi mimi nimweke kwenye gari nikachukua PF3. Kwanza nimkimbize Mwananyamala, nimwache pale, nikamchukulia PF3. Sasa nimeenda kumchukulia PF3 nani Oysterbay polisi, ndio sikurudi.
No.
Na ambaye alikuwa anatafutwa siku nyingi.
Na polisi hao.
Ndio sikurudi. Kwa hiyo nikalala pale. Nimelala pale siku tatu, amekuja kunitoa dadi. Akasema alioua sio huyu, wala hana hata dalili.
Kwamba kesi ilikuwa ni ya huyo huyo aliyempeleka hospitali au
Kwanza kesi sio ya huyo. Huyu mtu amegongwa tu kwa bahati mvuka barabara. Amevuka barabara, amegongwa pale karibu na Mango, mimi nikaamua nitoe msaada, nimkimbize hospitali apate huduma. Lakini hospitali si unajua ukishafikisha pale unakuambia PF3. Kwa hiyo mimi nikabidi ninyanyuke tena niende polisi nichukue PF3 ile mtu aje kutibiwa. Nafika polisi kule Oysterbay, naambiwa alikuwa anatafutwa siku nyingi. Kwa hiyo hakuna cha PF3 nilofuata, nimeingia kuingia lock up.
I see.
Bwana, kwa hiyo tukio kiujumla wewe lilikuathiri.
Yaani hata kuisimulia ni long story na linanitiaga uchungu sana.
Yeah. Lakini haikufika level ya kwenda mahakamani na nini.
Sitaki hata kukumbuka. Sikupelekwa mahakamani, niliachiwa. Wakati huo DC alikuwa nini? Huyu mbunge sijui siku hizi sijui alikuwa mbunge Adadi.
Okay, yeah, Mzee Hadadi, yeah.
Sijui ni mbunge bado, sio mbunge nafikiri.
Sidhani sasa hivi, yeah. I say so mother, kwa hiyo tukio hilo, yeah.
Ni mabendi tu haya mabendi. Kwa nini huyu, kwa nini huyu? Unajua mabendi mengine yalikuwa na watu wakubwa, tutaki kuyasema mambo ya zamani.
Yeah. Kwa tukio hilo linapigia mstari. Unajua zamani wakati tunaendelea kukua matatizo yalikuwa yako mengi sana, hata kwenye Bongo Flava kulikuwa kuna matatizo mengi sana. Kulikuwa kuna hizo stories kwamba hii muziki kwa ujumla, hii sehemu hii, yani uwanja huu wa muziki ni kama uwanja hatari zaidi kwenye haya maswala, kwamba ni kweli mtu anaweza akapelekwa chini akaminywa kabisa akapotezwa akapewa kesi. Kwa hiyo hapa ndo natuthibitishia kuwa haya mambo ni kweli kabisa na mtu anaweza akapotezwa kabisa kwa mambo haya.
Na mimi nilipewa kesi.
Nise.
Nilipewa kesi. Kwa ndio kitu ambacho siwezi kiko katika muziki wa dance.
Pole sana. Huwezi kukisahau.
Na nasema ndio kitu nilicho labda nilichokivuna zaidi. Kupewa kesi.
Lakini hujavuna hicho, umevuna vitu vingi. Yaani maana yake ni kwamba kwanza uwepo wako tu mpaka hivi sasa.
Yaani ndio maana unasema ukiniambia kumbukumbu, yani kitu ambacho hakinitokagi kwenye kichwa ni hicho ambao mtu ungeweza kutoka kama hauko strong. Unasema mimi kuanzia hapa mimi sitaki tena maisha yangu. Fikiria kesi ya kuua, unajua unapotea.
Ni kweli unapotea, unapotea vibaya kabisa.
Kesi ya kuua ujue unapotea.
Maana Consequences zake unaweza hata ukanyongwa, sio tu kufungwa maisha, unaweza hata ukanyongwa.
Unahukumiwa maisha. Sasa umemuua nani? Na wale mtu unapewa kesi afu anakuja kuambiwa labda ndugu wa yule uliambiwa alioua ni fulani, ni Asha Baraka ndo aliua pale. Huwa unapona. Na ushaambiwa pale na askari kwamba umepewa kesi na una faili pale, unaambia hii faili aliua. Unatoka pale.
Hautoki.
Wakati hata sijui hata silaha yenyewe sina. Sijawahi kutaka kununua bastola hata ya kutishia. Nilipewa tu. Nimeenda kumsaidia mtu. Na ndio maana unakuta wakati mwingine, sisemi kwa ubaya, mtu mwingine anaweza kuona mtu kapata matatizo akaogopa kumsaidia mtu, akakaa pembeni.
Akakaa pembeni kabisa. Naogopa kuwa shahidi.
Sasa hivi tunakaa pembeni ila tunarekodi tu kwa simu basi.
Unaweza ukakaa pembeni au ukiokota kitu, unaweza kuokota kitu hata hizi simu. Mimi kuna siku niliendaga mahakamani kukuta mtu ana kesi ya simu, kumbe simu hii mwenyewe, afu mdogo anasema mimi niliokota, kumbe majambazi waliiba huko. Mtu kaokota simu ya marehemu, unafanyaje?
Dondosha.
Kituo kidhibiti, si simu wanazitrack. Wewe umeokota simu, peleka polisi. Maana mimi nilipita sehemu fulani nimeokota simu.
Yeah.
Hii hapa.
Tuachie hapa, tutaijua tunafanyaje.
Tuachie hapa. Sasa unaokota simu unaimilikisha na kwa mali yako. Huwezi kujua hii simu uliokota hii, huyu mtu labda alivamiwa nyumbani kwake, kakatwa mapanga, kafanya nini?
Sasa mama, hapo kuna kitu
Wameitrack. Sijui umenielewa?
Ni sawa kununua mali ya wizi pia.
Peleka polisi. Sasa na kununua, unayekamatwa na kitu wewe ndio kitu sio chako, peleka polisi.
ndio mla nyama.
Suspect number 1 unakuwa.
Kuna kitu hapa mama aliongea ukasema kwamba ndio kitu ambacho umekivuna kwenye mziki, hiyo kesi. Yes. Leo hii ukiambiwa yes, yeah.
Nafanya jokes. Yaani ni kitu ambacho kinaniumiza. Huwezi kuvuna kesi, ni kitu
Yes.
Sasa Maza bana, au kuna kitu maki hapa muda wetu
ambacho kibaya zaidi.
Yes, nitaka kumuuliza kitu.
ndo.
Yes. Leo hii ukiambiwa urudi miaka hiyo nyuma, unaweza ukachagua kwa kufanya mziki au unaweza ukachagua kitu kingine?
Siwezi kukubali kufanya muziki, na ndio maana watoto wangu mimi sijaingiza kwenye muziki.
Okay.
Watapata tabu sana, kuna shida sana.
Vita ni kubwa.
Kuna vita kubwa sana, unaweza ukatoboa, unaweza kutoboa. Mimi watoto wangu wote hakuna anayefanya muziki na hakuna anayesimamia muziki.
Okay.
Peleka sehemu nyingine. Unajua naweza kusema hizi njaa, ukishakuwa na kutafuta maisha una survive, huwezi unaweza kufanya kazi yoyote ambayo itakuja mbele yako.
Mazai, sisi bana kama ambavyo tumekuambia inabidi tukualike tena. Sasa utatuambia kwa sababu hapa maswali yetu hayajaisha. Yaani hii ni part 1 kabisa.
Sasa nitengenezea nani notebook nzima hiyo. Tutaongea siku nyingine.
Si ndio nasema tunaomba tukualike tena kwa sababu hapa maswali hayajaisha.
Mimi kwanza mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuwepo kwa hichi kipindi kinarudisha muziki hai.
Shukran sana.
Nyie mnaweza kusema mmenihoji mingi, lakini wako watu wengine wamepata faida wa muziki wa dansi, watu wataendelea kuingia kwenye muziki wa dansi, na tunashukuru sasa hivi muziki wa dansi unapata kazi nyingi sana.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Sahihi.
Bendi karibuni zote zinapata kazi. Yaani kipindi hichi cha Rais Samia na kimekuwa na faida kubwa kwenye muziki wa dansi, na hata kipindi cha Jakaya Kikwete kilikuwa na faida sana kwenye muziki wa dansi.
Yeah, sahihi kabisa.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba tunashukuru.
Tutakualika tena Maza. Yeah, tutakualika tena Maza. Haya madini inabidi yaendelee tena.
Na EFM najua huwa mtutupi, mnapenda penda. Ndio mwenyewe mnasema muziki unaongea.